Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenda kheri, nimekuja sehemu mama zetu, dada zetu kama mnavyoona hawa na ndoo zao na watoto katika maswala mazima ya maji. Maji imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Mvua ikinyesha kidogo kuna uafadhali, lakini maji imekuwa ni katika miongoni inawapa watu wakati mgumu. Kama mnavyoona ndugu zangu, hapa kuna watoto, mama zetu, dada zetu, na hao wote hawa nia yao, shida yao ni maji. Na maji wanaotumia ndugu zangu ni mtihani mkubwa. Ni mtihani mkubwa katika miongoni, maji kama haya ndio wanaotumia maji haya. Hapa ndo maji wanachota, na mbaya zaidi ndugu zangu, ipo foreni, kwa maana hawa wote hawa wameacha wana watoto zao, wana familia zao, wanapata maji katika mazingira magumu sana. Sasa tunachokihitaji ni nini ndugu zangu? Tunachokihitaji, tutasaidiaje umma huu wa Waislamu wenzetu katika maswala mazima ya maji? Kama unavyoona mama yetu, maji wanayochota haya sio salama, anaweza akapita mbwa, akapita kitu chochote kile, ikawa maji haya sio salama. Nimefika panaitwa Mukupupuku hapa, tupo katika miongoni ya ujenzi wa msikiti alhamdulillah, na maendeleo yapo katika hali kama hii, na hapa hapo katika foreni, kwa maana akichota mmoja akimaliza na chota mwingine. Sasa huu ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachowaomba mpenda kheri popote ulipo, kuna watoto wadogo hapa wanalia ndugu zangu, lakini cha kufanya nini kikubwa ndugu zangu? Tunachohitaji kikubwa, tunawasaidiaje hawa ndugu zetu katika maswala mazima ya maji? Sisi tunachokiomba kikubwa ni swala zima la maji. Maji imekuwa ni mtihani, na hawa baadhi maji ya kujengea msikiti huu tunaojenga hapa, maji yanapatikana huku foreni ya maji. Kwa hiyo tunapata hadha kubwa, na hata kisima kimoja tukichimba hapa msikitini bado kinawezekana kisitoshe kwa ukubwa na hadha ya shida ya maji. Lakini inshallah tutamtoa dada yetu au mama yetu mmoja hapa, hatazungumza inshallah, tuone tunawasaidiaje katika maswala mazima ya kupata maji. Maji ni mtihani, mvua inanyesha, lakini mvua zenyewe ni mtihani vile vile. Kwa hiyo wanadhalimika asubuhi waje kuweka foleni kwa ajili ya kupata maji inshallah. Basi tutamsikiliza mtu mmoja wa kuzungumza kwa uwezo wa Allah azungumze, lengo kubwa kuona tunasaidiaje jambo la maji inshallah. Nani atazungumza? Aha, haya mama, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Hali nzuri.
Hai, hali ikoje katika swala zima la maji?
Hali ya maji tunapata shida sana kama unavyotuona, hicho ndo kisima chetu tunachokitumia kwa kila mwaka.
Subhanallah.
Manake tunachota hapo hadi ikifika wakati mwingine mvua hakuna, basi maji yanakauka. Tunaendelea kwenda mapolini huko kabisa, misituni kule yanapokimbia kimbia maji tunaenda kuchota.
Kwa hiyo maji ya mvua ikinyesha ndo mnapata maji kama haya. Lakini
Maji ya mvua ikinyesha ndo tunapata maji kama hayo, lakini kwa muda wa kiangazi manake tunakwenda mbali zaidi ya hapa Kwenda kuyatafuta, manake hata ule muda wa kufanya sisi ibada tunakuwa hatuna kwa ajili ya maji.
kwenda kuyatafuta. Subhanallah. Basi Allah karim, tutajua cha kufanya. Haya, mwingine? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama.
Dada yetu, hali vipi huko masuala mazima ya maji katika matumizi yenu?
Kwa kweli maji tunapata tabu sana wanawake katika kijiji hichi cha Mukupupuku, kwa sababu maji yamekuwa ni tabu. Na hata hivyo haya maji ambayo yanaonekana hapa tunachota ni maji ambayo yanapatikana kipindi cha mvua, na kipindi kingine cha ukame huwa tunasumbuka, na hasa watoto nao wanapata tabu, kwa sababu ukiangalia wanawake ndio waleaji wa familia. Sasa unapokwenda mbali kutafuta maji, kuna masuala mengine, mfano watoto wanataka kupikiwa uji inashindikana, watoto wanatakiwa huduma nyingine zinashindikana. Kwa hiyo muda mwingi tunafuatilia maji kwa umbali. Unaweza ukatoka asubuhi saa 1 ukarudi saa 6, saa 7. Kwa hiyo hata majukumu mengine yanakuwa nyumbani yanakwama kwa ajili ya maji. Kwa hiyo tunaomba, tutashukuru sana tukiwa tumepatiwa, mmetusaidia tukapata maji, maana mtakuwa mmetugomboa. Na hata mwenzangu aliotoka kuzungumza hapa ni kweli, hata muda wa ibada unakuwa unatupita kwa kuwa tunatumia muda mwingi kwa kufuatilia maji maeneo mbalimbali.
Ndugu zangu wapenda kheri, haya ni maelezo mama zetu, dada zetu, bibi zetu. Kikubwa nachokiomba hapa, Wanataka kisima kama hivyo mnaona wana watoto ehe, kwa hiyo ni mtihani katika maji. Sasa tupate visima, tukipata kimoja viwili, na wengine wale kule mashallah, wanaendelea kuja. Lengo kubwa na makusudio, vipi ndugu zetu wote hawa watapata maji? Yaani shida kubwa ni maji, na ule msikiti unaojengwa tunaojenga huku Mkupuka, maji yao ndo wanakuja kuchota hapa kupata hayo maji yenyewe. Sasa ndugu zangu, tunaomba kwa hisani yako mpenda kheri, tusaidie visima huku. Tukipata visima vile inshallah vitatu vinne vitano vyovyote, lakini hata kama kisima cha kwanza tuwekee msikiti wao pale, kwa sababu wao ndio Waislamu wanaoswali katika msikiti ule tunaojenga, na tukiwekea pale kisima itakuwa ni bora na nafuu kwa wao, wasisumbuke katika hadha kubwa na kundi la watu katika mambo ya foleni katika masuala ya maji. Allah atatulipa kheri. Dada zangu, nitafikisha taarifa zenu, mama zangu, wazee wangu, inshallah tutavokuwa tutafahamishana na imani atapatikana wawili watatu wanaweza wakalifanya hilo inshallah.